Mwanafilosofia mmoja akasema, ni heri uamini kwamba Mungu yuko, kwa sababu utakapoenda kumkosa kule hautakuwa na hasara, lakini ole wako useme Mungu hayuko, alafu ukifika kule ukutane na yeye. Siku moja kulikuwa na hafla mahali ambao kwa kuwa mimi pia ni binadamu na hata kwa mfano wake vidole haviko kamili, huenda nimesahau vyema ile hafla kama ilikuwa inahusu nini. Lakini watu walipokuwa wakienda kwenye hafla ile, kwenye barabara pana, walikuwa kundi kubwa, ama ilikuwa watu wengi sana wakitembea kwenye ile barabara, na ilikuwa mchanganyiko ya wazee, vijana, wakina mama na watoto. Lakini wakitembea, kabla hawajafika pale kwenye ile hafla, kulitoka sauti kubwa ya ajabu, kwa sababu hapo mbele kama mita kadhaa kulikuwa kuko na mawe mengi ambayo yalikuwa yameziba ile barabara, kwa sababu kama vile mmeacha shughuli zenu nyumbani mkisema wacha mfike mahali hapa mpeane bega la kuegemea kwa familia, mumeona hiyo barabara iko sawa, alafu wakati wa kurudi mpate hiyo barabara imezibwa kwa mawe. Sasa hiyo siku ilikuwa kama hivyo, ile barabara ambayo watu wanaitumia kila siku ilikuwa na mawe mengi sana. Walipokuwa wakianza kuyadadisi na kuulizana imeanzaje, ukatoka sauti kuu ya ajabu, akasema, ole wako ukiokota hayo mawe. Walipoanza kuulizana nani, sauti inasema ole wako ukiokota hayo mawe. Alafu nyingine baada ya dakika 2 ikasema ole wako usiokote hayo mawe. Ninataka uvute taswira na ujiweke kwenye lile kundi, kama wewe ungekuwa miongoni mwao siku ile ungefanya nini? Lakini kwa bahati, ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu, Uombifu, mwalimu wangu, mwalimu Amani, babangu Jimmy Kabwere, aliyekuwa kiongozi wa Ganda, Mheshimiwa Abderrahmani, mimi na wengine kati ya wale wachache ambao tulipata ujasiri wa kuokota yale mawe, wengine walianza kutuota vidole kusema ole wenu mumeokota hayo mawe, wakisahau kwamba ya kwanza ilikuwa imesema ole wenu, ole wako usiokote, ole wako ukiokota hayo mawe. Ingine kasema ole wako usipookota hayo mawe. Lakini sasa baadaye wale waliobahatika kuokota yale mawe walipofika nyumbani, yale mawe yalibadilika kuwa dhahabu. Na haya maisha na matendo yetu ambayo sisi tunaishi kila kukichwa, mara jua linapochomoza na linapozama, sasa hayo ndo ni yale mawe, na ule ole wako ama yale majuto ni ile siku ya mwisho. Yale matendo na yale vile unavyotreat wengine hapo ulimwenguni, ile siku ya mwisho sasa itakuwa ni ole wako. Wale waliokota yale mawe ilibadilika kuwa dhahabu, kwa hiyo ni zile baraka waliopata siku ya mwisho. Kwa hiyo wewe ukitendea watu mambo mazuri zaidi, siku ya mwisho utakuwa furahani zaidi, na kama utatreat watu vibaya ama garanito yao, ama ni yule ambaye alipuzia hakuokota yale mawe, tunakwambia pia wewe nawe ole wako.